Sasa katika hali ya kutushangaza sisi, kwa nini tumewaita hapa kwa mafamilia na tunawaomba kupeleka hii message yetu mbele, ni kwamba tangu jana mtu ambaye ni kiongozi ambaye anaweza kuitwa polisi pia kwa barua, kwa message, vyovyote vile na akaenda, serikali imechukua jukumu la kumbeba kutoka Dar es Salaam kwa fedha za serikali, mafuta ya serikali, na pengine na watu wamelipwa posho pale ndani, kama ambavyo inaonekana saizi kwamba uharibifu wa mali kwa ajili ya watu kupata posho zao ni sehemu ya maisha ya watu kwenye serikali yetu. Wameondoka naye. Distance ya kutoka Dar es Salaam mpaka Tarime, hata kama unasafiri na basi la Best Line ambalo limeondoka jana saa 7 usiku, leo liko Tarime, si ndio hivyo jamani?
Ndio.
Liko Tarime Best Line basi. Basi kama ni pikipiki yenyewe ingeisha ingia pia. Wamechukua gari za serikali ambazo wanajua wao wenyewe, wameondoka na huyo mtu jana saa 3. Saa hizi tulivyowaita hapa nafikiri ni saa ngapi hapa?
Saa 10 kasoro.
Saa 10 kasoro saa hizi.
Saa 10 kasoro. Masaa 32. Gari ya kawaida inaenda Dar es Salaam kwa masaa 18, 16. Masaa 32. Na huyu mtu ambaye wameondoka naye ni mtu ambaye utaratibu wake wa maisha alishaubadilisha. Ana mfumo wake wa chakula, ana mfumo wake wa kulala na ana mfumo wake wa kufanya na mazoezi. Lakini kingine kikubwa ni kwamba hatuna imani na hao watu, kwa sababu huyu mtu ameshasema kabla kwamba anawindwa kwa uovu ama kwa kuwekewa sumu ama vyovyote vile wanavyojua wao, na alishapewa tahadhari hizi na alishazisema yeye mwenyewe kwenye public domain. Sasa sisi kama familia, mimi binafsi nimepokea simu nyingi sana za wananchi wa kawaida wasiokuwa na chama, wachungaji na watu mbalimbali, wakitaka kujua huyu mtu yuko wapi. Na sisi tumewaita hapa kutaka mumuulize Rais Samia Suluhu Hassan ambaye yeye ndiye kila siku anaonekana kusema mimi ni amiri jeshi mkuu, mimi ni amiri jeshi mkuu, mimi ni amiri jeshi mkuu, kwamba uamiri jeshi ni pamoja na kulinda raia katika nchi yako. Uamiri jeshi sio kuagiza watu kuumizwa na kuuawa. Tunasema serikali na jeshi la polisi wasitengeneze taharuki zisizokuwa na msingi ambazo hazina maana, unnecessary, kwamba mna mtu wa watu ambaye ana watoto, ana familia na mama zake kama hawa hapa. Ni vizuri mkawaambia, familia ikaambiwa ndugu yetu yuko wapi?
Yaani tunataka tujue ndugu yetu yuko wapi.
Yuko wapi?
Isipo yani hiyo tunataka ndugu yetu kabisa,
Tumeenda polisi, kituo cha polisi leo saa 3 asubuhi.
isije kaleta shida.
Tumeenda saa 3 asubuhi kituo cha polisi Tarime, hayupo. Tumemtuma wakili, ameenda immigration, hayupo. Tumetuma uongozi wa Chadema mkoa kupitia kwa katibu wa mkoa wa Chadema, na hatujataka wananchi, naomba mwelewe, hatujataka wananchi kutaka kuongozana na sisi, ila wananchi sio kwamba hawapo wa kuongozana na sisi kudai alipo ndugu yetu, wapo wengi sana na wako tayari.
Tena wakiitwa wanakuja kwa wingi sana.
Lakini sisi tulichofanya kama familia, tunataka kutoa muda,
Ndugu yetu hao wamepatikana.
na tunatoa muda kwa ajili ya kuendelea kuonesha ustahimilivu wetu na ustaarabu wetu katika mambo haya, kwamba kwa sababu huyu mtu alikamatwa na jeshi la polisi na jeshi la polisi lina viongozi, hatuoni sababu ya kuhoji kwa kutumia nguvu ya umma, of which ni kitu ambacho kitatokea muda wowote wao wakitupuuza sisi.
Hilo halina kubembelezana kabisa kwa ajili ya Heche.
Na tuna watu, tuna wananchi.
Hilo halina kubembelezana na serikali.
Bahati nzuri yule sio mkata ushuru, sio jambazi, sio mnyang'anyi, ni mtu ambaye ni mtu nadhifu, mtu msafi na mtu ambaye hana kwere na mtu yeyote kwenye dunia hii. Ni mtu safi tu anayedai haki katika nchi yetu. Asema kulikuwa na afisa wa polisi pale, jina kwa sasa nimemhifadhi, alisema pale, kwani Heche ni nani? Alisema pale, tulishaumiza wengi, kwani Heche ni nani? Tunafikiri labda alikuwa anasema ambacho ameshaelekezwa afanye.
Lakini kutokwenda mbali sana, tunachosema sisi dai letu ni moja tu. Jeshi la polisi wasituambie nendeni uhamiaji, sijui nendeni, sijui kwa nani. Jeshi la polisi ndio walimchukua ndugu yetu Central Police, ndio waliyemchukua mahakamani na ndio walienda naye Central Police. Jeshi la polisi halina mipaka kwenye nchi hii, halijawahi kukosa communication kwamba eti RPC kanda maalum hawezi kuwasiliana na RPC Tarime Rorya. Sio kweli. Jeshi la polisi ndilo tunaendelea kulidai ndugu yetu. Kwa sasa tunalidai jeshi la polisi ndugu yetu kistaarabu kabisa, kama hivi ninavyoongea, kistaarabu kabisa. Sijara tangu jana kwa kweli. Mpaka sasa sijara. Na sitakula mpaka nitakapomuona ndugu yangu machoni mwangu. Otherwise nitakufa kwa ajili yake. Niko tayari. Niko tayari. Niko tayari kufa kwa ajili ya ndugu yangu.
Na John kutokuru.
Niko na leo nzima sijara na sitakula. Ninachotaka sitabu hale hale. Ninachotaka na tunachotaka, mimi mama zangu wako hapa. Ikifika jioni ama kesho tutatoa usia kwa watoto wetu kwamba John hata kufa kama kuku. Hata kufa kama kuku. Tumekuwa familia ya kistaarabu. Suguta aliuawa hapa. Suguta aliuawa hapa. Mimi binafsi polisi niliwapa ushirikiano wote waliouhitaji kutuliza wananchi pale. Walikuja na mizinga yao, lakini wananchi waliwashinda nguvu pale. Lakini sisi tukasema kisasi ni chake Mungu. Wanataka kuua wa pili tena. Tunazungumza hapa, watasema tunatengeneza taharuki. Hii sio taharuki. Haya ni madai ya mtu ambaye baba alituachia akiwa hai. Ni bora tufe wabaki watoto. John hata kufa. Tunamtaka Rais Samia Suluhu Hassan, tunamsihi Mama Samia Suluhu Hassan. Uliingia kwenye madaraka tukajua mwanamke mikono yake ni ya huruma, ni mtu ambaye unajua kuzaa kulivyo kuchungu. Fikiria maisha ya watu yanavyoumia. Tunamtaka RPC wa Tarime Rorya ambaye ilionekana statement kwamba makamu mwenyekiti ndugu yetu anakuja Tarime, atuambie kama huyo mtu hajaja Tarime, basi amuulize RPC Muliro wa kanda maalum kwamba ndugu yetu yuko wapi, atuambie. Otherwise itapigwa mbiu, wananchi watatusaidia kumtafuta. Tutamtafuta. Tukishindwa kumpata, tutarudi kujiuliza tunafanya nini tena. Yangu.